Baba.
Babako nani wewe? Hivi unaweza niambia umetoka wapi?
Baba, hata kama unashindwa kuyatambua maandishi, hivi hata kwa mtazamo wa picha unashindwa kutambua mwanao nimetoka wapi? Mimi nimetoka shule.
Gudi, una akili kweli wewe?
Nimetoka shule.
Katika familia yetu sisi hatujasoma. Hivi unataka usome ufanane na nani? Hivi una akili kweli timamu? Babu, babu, babu wote hawajasoma. Unataka uwe nani?
Baba, hivi unajua mimi nakuheshimu sana babangu. Alafu kwa nini babangu hataki nisome? Kwa nini hataki nisome lakini? Nini angalau ungekuwa hata majirani, eh? Majirani ndo wanang'ang'ana mimi nisisome. Ningesema hata angalau ni wachawi. Lakini babangu mzazi hataki mimi nisome. Kweli babangu? Kwa nini? Mbona mimi niko na ndoto nyingi tu babangu nataka nizitimize. Lakini ndo kwanza umesimama hutaki nisome, hutaki nisome, nikiondoka nikienda shule ni maneno, maneno, maneno yasokwisha hapa nyumbani baba. Hivi nikuulize babangu, unafurahishwa na maisha yenye tunaishi hapa nyumbani? Hiki kibanda unakipenda sana, si ndio babangu? Alafu kama uko wenu hawakusoma ni wao babangu. Mimi nataka kusoma, niko na ndoto zangu nataka nizitimize babangu. Unanikosea babangu, unanikosea sana. Babangu. Unajua katika mtazamo wa watu venye wanakuona hapa mtaani, unaona kama ni mtu mwenye busara sana. Ifikie muda hata kidogo unafanya vitu sawa sawa na umri wako. Lakini huwezi kuniambia mimi baba niache kusoma. Siwezi acha kusoma babangu. Mimi nitasoma na kitu kimoja nikwambie. Nitasimamia ndoto zangu mpaka nizitimize. Haijalishi utaniambia nini wala nini. Mimi nitasoma.
Kelele wewe. Nyamaza. Kwa hivyo mimi sina busara. Nakwambiaje, hapa nyumbani kwangu mimi hakuwezi kuingia msomi. Leo nakuachia, siku nyingine nitakufanyia kitu kibaya sana. Sasa ingia ndani.
Baba, kwanza nichukue nafasi hii kuomba samahani baba. Kwa sababu nakumbuka siku ile nilikwambia maneno makali sana pale. Na huenda akawa maneno yale yalikukasirisha babangu. Lakini mimi kama mwana nimetambua makosa yangu baba. Hivyo nimejirudi na nimeona ni vyema nikuje nikuombe msamaha baba. Lakini baba, unajua mimi kuna maswali mpaka sasa hivi bado najiuliza katika kichwa changu. Kwa nini hutaki nisome baba? Ukitegemea katika umri wangu baba, bado niko mdogo. Kitu ambacho naweza fanya ni elimu tu peke yake baba. Ifikie mahali mpaka kesho mimi baba nikuje nikusaidie wewe. Hebu angalia wakina Musa, wakina Morgan Trapper pale juu. Wote wanasoma. Lakini baba ndo unang'ang'ana umenishikilia nisisome, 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 nisisome. Kwa nini baba? Kwa nini babangu? Mimi nataka nisome baba, nikuje nikusaidie wewe hapa nyumbani. Ama hivyo unafikiria babangu nani atakusaidia? Baba, kumbuka kuna leo na kesho. Utakuwa mtu mzima, utakuwa haujiwezi. Itahitajika mimi kama mwanao niwe nakutafutia chakula kukuletea nyumbani. Ukizingatia baba, nchi imeshabadilika, utandawazi ushabadilika. Yaani hauwezi fanya chochote kile bila elimu baba. Sasa unaponikatalia kusoma unategemea nini babangu kwenye siku za usoni? Yaani baba, samahani sana kama nitakuwa nakosea baba. Samahani sana, lakini mimi hili jambo laniumiza sana baba. Nataka nisome baba.
Gudi mwanangu. Mbona kazi zipo nyingi? Kusoma kuna faida gani? Hivi unataka kwa nani? Zipo tu kazi za mtaani unaweza fanya na ukapata pesa bado. Kwani kusoma mpaka lini? Mbona mimi sijasoma na unakula? Gudi. Unaweza uza hata njugu. Unaweza fuga rasta ukapata mzungu. Unaweza choma mkaa na ukauza pia ng'ambo. Ninachohitaji mimi ni usisome tu basi. Hapo ndipo utaelewana katika maisha yangu mimi na.
Kufuga rasta tena baba? Kuchoma mkaa? Mimi nichome mkaa baba? Sasa tuchome mkaa mpaka lini? Mimi ni mweusi tena nianze kuchoma mkaa? Ulionapo watu weusi wakachoma mkaa baba na wakasurvive katika haya maisha. Samahani sana baba kama nitakuwa nakosea, lakini tunavyozungumza mimi siwezi kuvifanya. Siwezi kuvifanya. Samahani sana.
Gudi, Gudi, Gudi mwanangu.
Shangazi. Shangazi.
Hey, niko huku nyuma.
Uko wapi? Ah, shangazi yake.
Hey, karibu Gudi jamani, umenifikia leo?
Ni mwana nifike shangazi. Kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru Mungu napumua bila ushuru.
Ah, naona.
Kabisa shangazi. Shangazi.
Naam.
Mimi ujio wangu wa leo hapa wala sio mzuri. Wala sina habari nzuri sana. Leo niko na habari mbaya shangazi.
Kwa nini tena?
Yaani shangazi hawezi amini babangu mzazi inafikia mahali hataki mimi nisome bila sababu. Yaani mwezi uliopita kuna siku nilikuwa nimetoka shule, babangu alikuja akanitimua pale nyumbani. Yaani nimejaribu kuketi naye vikao, nimeketi naye kikao sio kimoja, sio vikao viwili, kila mara naketi naye babangu, najaribu kumconvince na kumshawishi. Na hakuna mtu mwingine anaweza kumsaidia babangu, ni mimi peke yake. Lakini babangu namshangaa, yuko tayari anasaidia watu wa nje, lakini sio mimi mtoto wake shangazi.
Pole sana kijana wangu. Lakini nataka nikwambie kitu ambacho wewe mwenyewe hujui. Anakufanyia hivyo kwa sababu wewe alikuokota. Wewe haja kuzaa, sio babako mzazi.
Shangazi.
Yule si babako mzazi.
Yaani mimi naishi na mtu pale nyumbani, mtu namheshimu, nampa kila kitu. Ndio maana nimepata kugundua leo kwa nini hataki nisome sasa. Yaani shangazi.
Usilie, usilie, usilie.
Shangazi, mimi siwezi mambo gani lakini kwa ina maana babangu yale mambo ananifanyia mimi ni kwa sababu hajanizaa, si ndio?
Usilie.
Amenitoa mimi kwenye kituo cha watoto yatima shangazi. Lakini inamaanishi mimi ndo anitese shangazi. Shangazi, mimi bado ni kijana shangazi. Nahitaji kusoma shangazi mimi. Sasa babangu anifanyia vitu gani vile? Yaani shangazi mimi basi sielewi. Yaani shangazi, mimi nataka nisome na si kwa lengo baya, kwa lengo zuri badala ya kumsaidia babangu, lakini ameng'ang'ana nisisome, kumbe sababu hata hajanizaa shangazi.
Sababu ni hiyo.
Vipi mwanangu Gudi? Kwema kweli?
Mzee Masonge
Gudi mwanangu, tangu lini kuniita na jina langu la kuzaliwa? Mimi si ni babako?
hawezi kuzaa kijana kama mimi. Najua haukufikiria kama nizajua ya mambo, ila njia ya Mungu ni fupi sana mzee wangu.
Sikujua kama utatambua kuwa mimi sio babako halali. Sikupenda nikusomeshe sababu najua ipo siku utanruka na utajua ukweli wa maisha. Nilikuwa nataka uteseke mpaka dakika ya mwisho.
Mzee, mbona mimi nilikuwa nakuheshimu sana. Alikuwa nakuheshimu sana hapa nyumbani. Hivi nakuja kugundua kuchelewa, kumbe kwa sababu yote hujanizaa mimi mzee. Umenitoa katika kituo cha watoto yatima. Sawa, ungeniambia basi. Ungeniambia mzee. Lakini si uniambia kwamba sitasoma. Kumbuka mimi niko na ndoto zangu mzee. Mimi bado ni kijana mdogo sana mzee. Angalia venye niko. Unataka nitegemee nini kama sitasoma mzee? Cha ajabu ndo kwanza nakuuliza sababu ambazo zinanifanya mimi nisisome, hausemi sababu za msingi mzee. Unasema nikauze makaa juu. Yaani unazungumza vitu mzee wangu mpaka mara nyingine. Yaani mzee, yani mimi asante sana kwa kila kitu, ila siwezi kuishi tena hapa kwako mzee. Siwezi kuishi hapa kwako. Umeshindwa kuitambua thamani yangu nikiwa hapa. Basi acha niende kwa wale ambao wanaitambua thamani yangu mzee. Ila naomba nikwambie kitu kimoja mzee. Katika maisha haya usijaribu kuzuia mtu yote kufanya chochote mzee. Katika maisha haya jifunze kutimiza haki za watoto mzee. Mimi ni kijana na napenda kusoma sana. Unapokatisha haki yangu kwamba nisisome mzee, mimi najisikia vibaya katika moyo wangu. Ila sitasema mengi nikakufuru mzee. Sitasema mengi nikakufuru mzee, lakini nashukuru kwa yote umenilea, umekuwa pamoja nami. Umenipa chakula kwa miaka yote. Sitasema mengi nikakufuru mimi.
Gudi, Gudi, Gudi.